Na tunashukuru pia tumeweza kupata kamati ambayo ndani yake kuna ndo mwana FA pia atatusaidia katika hili swala. Unapokuwa nyuma ya kamera au unapokuwa nyuma ya music unatengeneza na kufanya vitu kama hivyo, tusifikirie tu watu ambao wanaonekana kama wa mwisho. Pia kuna cinematographers nyuma yetu au nyuma yao ambao tuna push katika masuala yote haya. Kikubwa mimi nahisi ni elimu iendelee kutolewa katika utoaji wa miliki pamoja na mirabaha. Nimegundua kwamba sisi sote bado tuna ule uelewa hafifu au hatuna elimu kabisa, ndo maana migogoro imekuwa ni mingi zaidi. Kama viongozi tunawaomba mshuke huko, mtoke katika kutuita kwenye magrupu kama haya. Kila mtu ana kilio chake, na ndio maana kila mtu anapopata mic anatamani kusema wapi alidhulumiwa, wapi alisaidiwa. Tuna pongezi nyingi sana mpaka nyie kufikia hapo, ila pia tunaomba mshuke kwenye hivi vyama. Njoeni, nyie ni vijana na bado mna nguvu, njoeni mzungumze na vijana wenzenu. Watu wana vilio vyao, watu wana shukrani zao kwenu. Kwa hiyo tafadhali sana msiishie hapo tu. Mkituita katika wingi huu, kila mmoja atazungumza na kuna wengine tumebarikiwa hatuwezi kuzungumza kabisa, hasa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba mtufate katika vyama vyetu. Huko ndo mtajua kipi kibaya, kipi kizuri, wapi mtusaidie na wapi mnapongeza. Pia hili swala tusichukulie tu ni swala la kamati moja. Nafikiri tunapongeza kwa hatua hii iliyofikia, ila tunapoendelea ongezeni kamati. Ongezeni kamati ili muweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Ni hatua moja, ila kwa Tanzania nzima au kwa Dar es Salaam, kwa kila kituo au kila taasisi ni bado tunashukuru pia tumeweza kupata kamati ambayo ndani yake kuna ndo mwana FA pia atatusaidia katika hili swala. Unapokuwa nyuma ya kamera au unapokuwa nyuma ya music unatengeneza na kufanya vitu kama hivyo, tusifikirie tu watu ambao wanaonekana kama wa mwisho. Pia kuna cinematographers nyuma yetu au nyuma yao ambao tuna push katika masuala yote haya. Kikubwa mimi nahisi ni elimu iendelee kutolewa katika utoaji wa miliki pamoja na mirabaha. Nimegundua kwamba sisi sote bado tuna ule uelewa hafifu au hatuna elimu kabisa, ndo maana migogoro imekuwa ni mingi zaidi. Kama viongozi tunawaomba mshuke huko, mtoke katika kutuita kwenye magrupu kama haya. Kila mtu ana kilio chake, na ndio maana kila mtu anapopata mic anatamani kusema wapi alidhulumiwa, wapi alisaidiwa. Tuna pongezi nyingi sana mpaka nyie kufikia hapo, ila pia tunaomba mshuke kwenye hivi vyama. Njoeni, nyie ni vijana na bado mna nguvu, njoeni mzungumze na vijana wenzenu. Watu wana vilio vyao, watu wana shukrani zao kwenu. Kwa hiyo tafadhali sana msiishie hapo tu. Mkituita katika wingi huu, kila mmoja atazungumza na kuna wengine tumebarikiwa hatuwezi kuzungumza kabisa, hasa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba mtufate katika vyama vyetu. Huko ndo mtajua kipi kibaya, kipi kizuri, wapi mtusaidie na wapi mnapongeza. Pia hili swala tusichukulie tu ni swala la kamati moja. Nafikiri tunapongeza kwa hatua hii iliyofikia, ila tunapoendelea ongezeni kamati. Ongezeni kamati ili muweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Ni hatua moja, ila kwa Tanzania nzima au kwa Dar es Salaam, kwa kila kituo au kila taasisi ni bado na
Tusimtie aibu mama, amekwenda huko juu huko, amevutana kamba mpaka amepata fursa hii. Mimi naishia hapa, mengine wameshazungumza wataalamu. Labda tu kidogo nimpongeze dada Witness. Kongole kwa Witness, juhudi uliochukua tulipofika kiasi tijara twategemea. Mpenzi wetu Rais Nuru katuangazia, mirahaba kugawiwa hatua zende kasi. Pongezi kwa Babu Tale, vuvuzela kulotoa, chozi na zako kelele bunge kulihutubia. Wasanii tuendele maduhuri kuyapewa, Mirahaba kugawiwa hatua ziende kasi. Msanii jitambue, haki zinazokulinda, kazi wazishika kasi, kukaa kichwa kuanda. Na usanii utalala mlango wazi, msanii kufolofa huo ni ujinga tosha. Mirabaha inakuja mfukoni ninaweka
Ilikwenda kukusanya fedha mkononi, unaweza ukajaribu kufikiria hali ilikuwaje sasa hivi. Na kama ni kudai pia kwamba kwa nini watu wengine hawajapata haki zao, nadhani waliopita vyuoni, sisi kama wachapishaji na waandishi wa vitabu tunaweza tukadai zile fotokopi ambazo tulikuwa tunazinunua kwa gharama ya fotokopi, mlilipa wale waliokuwa wameandika. Njia njema tuanzie hapa kwenda mbele na tusifukue sana. Kila mtu ana muda wake wa kujifunza. Sasa naomba kutoa
Au mwezi mzima. Lakini vipi yule ambaye alikuwa na nyimbo yake ambayo ina maudhui mazuri, ujumbe mzuri, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne atakumbukwa? Kwa hiyo mwaka jana malalamiko alikuwepo sana kwamba kuna msanii alipata hela nyingi sana ambaye alitoa tu track yake muda mfupi kabla ya mirabaha na akapata hela kubwa kuliko huyu ambaye alitoa track nyingi na zikwenda kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutoa hii kitu, tunaomba kweli hizo criteria mziweke kwenye mtandao pale wa COSOTA, tuone kabisa fulani kapata hiki kwa sababu moja, mbili, tatu. Sawa. Na hilo serikali pia, sisi wasanii hakuna mtu kutusemea kule bungeni. Ya, kwa hiyo tunaomba watu wa COSOTA mtusemee kule kwamba jamani, hii hela tunakusanya ya mirabaha haitoshi. Kwa hiyo tunaomba serikali muongeze, kwa sababu kuna wizara yetu ya siko wizara ya utamaduni. Sasa sijui kama hiyo hela inakuja au haiji. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni hayo kwamba mjitahidi kutusemea serikalini huko, hii hela ya mirabaha haitoshi. Kwa hiyo hiyo inakusanywa, tuwekeze criteria, tuangalie kwamba aliyelipwa kweli kalipwa kwa halali.
Na tunashukuru pia tumeweza kupata kamati ambayo ndani yake kuna ndo mwana FA pia atatusaidia katika hili swala. Unapokuwa nyuma ya kamera au unapokuwa nyuma ya music unatengeneza na kufanya vitu kama hivyo, tusifikirie tu watu ambao wanaonekana kama wa mwisho. Pia kuna cinematographers nyuma yetu au nyuma yao ambao tuna push katika masuala yote hayo. Kikubwa mimi nahisi ni elimu iendelee kutolewa katika utoaji wa hati miliki pamoja na mirabaha. Nimegundua kwamba sisi sote bado tuna ule uelewa hafifu au hatuna elimu kabisa, ndo maana migogoro imekuwa ni mingi zaidi. Kama viongozi tunawaomba mshuke huko, mtoke katika kutuita kwenye magrupu kama haya. Kila mtu ana kilio chake, na ndio maana kila mtu anapopata mic anatamani kusema wapi alidhulumiwa, wapi alisaidiwa. Tuna pongezi nyingi sana mpaka nyie kufikia hapo, ila pia tunaomba mshuke kwenye hivi vyama. Njoeni, nyie ni vijana na bado mna nguvu, njoeni mzungumze na vijana wenzenu. Watu wana vilio vyao, watu wana shukrani zao kwenu. Kwa hiyo tafadhali sana msiishie hapo tu. Mkituita katika wingi huu, kila mmoja atazungumza na kuna wengine tumebarikiwa hatuwezi kuzungumza kabisa, hasa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba mtufate katika vyama vyetu. Huko ndo mtajua kipi kibaya, kipi kizuri, wapi mtusaidie na wapi mnapongeza. Pia hili swala tusichukulie tu ni swala la kamati moja. Nafikiri tunapongeza kwa hatua hii iliyofikia, ila tunapoendelea ongezeni kamati. Ongezeni kamati ili muweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Ni hatua moja, ila kwa Tanzania nzima au kwa Dar es Salaam, kwa kila kituo au kila taasisi ni bado mna